Kama nilivyosema kwenye mkutano mkuu maalum uliomalizika hivi karibuni, tusiruhusu kunyemelewa na kiburi cha kuwabeza wapinzani wetu, lakini pia tusiingiwe na pepo la kuwaogopa. Tuendelee kulinda heshima na imani tuliopewa na wananchi ya kuliongoza taifa letu. Hivyo basi, tunapoadhimisha miaka 48 ya uhai wa chama chetu, tuwahakikishie wananchi kwa CCM imejipanga kuendelea kutoa uongozi thabiti kwa ustawi wa taifa letu. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu wana CCM wenzangu, demografia ya nchi yetu na mabadiliko ya kiteknolojia vinatuonesha kwamba kukubalika kwa Chama cha Mapinduzi na hatma ya kesho yake vitategemea sio tu ilichowahi kukifanya zamani, bali inachokifanya leo. Japo historia yetu ina nafasi kubwa sana, lakini haitakuwa kete peke yake ya kutufanya tuendelee kuchaguliwa. Huko tuendako inatupasa tujipange kupimwa kwa sera, mipango na kazi nzuri tunazozifanya na namna tunavyoleta matokeo au matumaini kwa wananchi. Mwelekeo wetu kwa miaka mingi ijayo utategemea kasi yetu ya kubaini changamoto mpya na kunyumbulika kwa wakati katika kuzitatua. Kwa mfano, Chama cha Mapinduzi kimekwisha baini changamoto kubwa ya ajira kwa vijana na inatambua kuwa hii ni changamoto ya dunia nzima. Hivyo tumeanza na mabadiliko kwenye sera yetu ya elimu na mafunzo ili iweze kuwajengea ujuzi na utaalamu watoto wetu. Tunataka elimu inayotolewa kwa vijana wetu iwape ujuzi wa kuweza kunufaika na fursa mbalimbali zilizopo kwenye maeneo yao. Pamoja na mabadiliko hayo ya elimu au sera ya elimu, serikali pia inaweka programu na mipango mbalimbali ya kuboresha mazingira ya biashara nchini ili kuvutia mitaji zaidi ya uwekezaji kutoka ndani na nje ya nchi ili vijana wetu waweze kuajiriwa na kujiajiri kupitia mazingira hayo bora ya biashara.